Ya, karibu sana katika Shija TV Podcast. Kama ambavyo nilikuwa nimeeleza kwa wiki nzima kwamba leo siku ya Jumapili ndio ilikuwa siku rasmi ya mimi kuweza kufungua podcast yangu hii. Na nilikuwa niwe na mgeni hapa studio, lakini bahati mbaya amepata udhuru, kwa hiyo nitakuwepo mimi mwenyewe. Kwanza kabisa nipende kuwatakia Jumapili njema. Napenda kumshukuru Mungu mimi mwenyewe binafsi kwa kuwa ameniamsha salama, na hii ni nafasi tu ambayo Mungu amenipa kwa neema, sio kwa sababu mimi nilikuwa ninastahili kuliko watu wengine ambapo hawajafika Jumapili ya leo. Najua hata wewe pia umefika Jumapili ya leo, sio tu kwa sababu wewe ulikuwa unastahili kuliko wengine, lakini naamini kwamba umefika siku ya leo kwa sababu Mungu amekupa neema hiyo. Basi kwa imani yako tu hapo ulipo, unaweza ukamwambia tu Mungu asante kwa uhai. Maana kuna wengine sasa hivi tunavyoongea wako mahospitali, wengine sasa hivi miili yao iko mochwari, lakini wewe umepata neema ya kupumua na kuiona siku ya leo mpya, basi mshukuru Mungu sana. Kwa leo nilikuwa nataka nizungumze, nitajizungumzia mimi mwenyewe kwa mara ya kwanza kabisa historia yangu ya kutoka nyumbani kuja Tanzania, kuja hapa Canada. Na hii itakuwa ni kuweza kukuencourage wewe ambaye pia una ndoto ya kufika hapa Canada. Cha kwanza, hapa Canada kuna taasisi inaitwa United Black People of Canada. Hii ni taasisi ambayo inawakutanisha watu wengi sana, watu weusi ambao wanaishi Canada. Haijalishi kwamba wewe ni Mkenya, ni Mganda, ni Mtanzania, ni Mnigeria. This is community ambayo inawakutanisha watu wa mataifa mbalimbali, lakini especially black wenye ngozi kama mimi. Mwaka jana nilipewa mwaliko kama msanii wa kwanza Tanzania kutoka nyumbani kuja kuhudhuria kwenye conference yao kubwa ambayo ilikuwa inafanyika hapa. Nikaandikiwa barua ya mwaliko, na baada ya kupata ile barua ya mwaliko nilichokifanya, nilichukua ile barua nikajaza. Bahati nzuri, tofauti na Marekani, Marekani ni kwamba unakwenda kwenye interview. Ubalozi wa Canada unajaza online taarifa zako, nani aliyekualika. Kingine wanachoangalia, wanaangalia bank statement, kwa maana kwamba fedha aidha yule anayekualika au wewe kama unajigharamia mwenyewe. Kwa hiyo cha kwanza unakuwa umeshachukua taarifa zako zote kamili na ambazo nilichukua mimi na kuzijaza online, na baada kama masaa 24 nikapata barua ambayo inaitwa biometric letter. Nikapewa appointment ya kwenda kufanya fingerprint pale Visa Center Kinondoni, na nikaenda nikafanya visa na ni fingerprint. Baada ya kufanya fingerprint nilikaa siku kama 60 nafikiri, nikapata email kwamba nipeleke passport yangu kwamba visa yangu imeshakuwa approved. Nikachukua passport yangu na ile approved document nikapeleka pale, nikakaa kama siku 14, nikaenda nikapata tena email ya pili kwamba niende nikachukue passport yangu, na baada ya kwenda ndo nikakuta tayari ile visa ya Canada imeisha bandikwa kwenye passport yangu. Kwa hiyo nikaanza maandalizi ya kuondoka kutoka nyumbani kuja hapa Canada, na niliondoka, nakumbuka ilikuwa tarehe 23 mwezi wa 7 saa 5 usiku na ndege la shirika la ndege la KLM. Tukaondoka mwendo wa safari kama masaa 8 mpaka Amsterdam. Tulifika Amsterdam kwa masaa ya pale ilikuwa kama saa 2 hivi. Kwa hiyo nilikuwa natakiwa nibadilishe ndege nyingine kutoka Amsterdam kuja Edmonton, Canada, na ndege ilikuwa inaondoka pale saa 9. Kwa hiyo nilikaa Amsterdam International Airport kama masaa 7 hivi kusubiria kuconnect ndege ya kutoka Amsterdam kuja Edmonton. Baadaye saa 9 tukaondoka kutoka Amsterdam mpaka Edmonton, na tulifika majira ya saa 9:30 nafikiri kwa masaa ya Canada. Baada hapo kuna form, kuna utaratibu unapoingia ndani ya nchi. Kwa nikajaza taarifa zangu pale kwenye kompyuta.
Bahati mbaya ugeni of course ulinichanganya, kwa niliomba msaada wa kusaidiwa na wafanyakazi wa airport, wakanisaidia kujaza taarifa yangu kwenye kompyuta kwa sababu ilikuwa ni mfumo mpya na sikuwahi kukutana nao. Kwa nikajaza, baada ya hapo nikatoka nikachukua taxi mpaka hoteli ambayo nilikuwa natakiwa nifikie. Nikafika kwenye ile hoteli. The next day ilikuwa sasa ndio siku ya kwanza ya conference yenyewe. Nikaenda. Bahati mbaya mwitikio ile conference haukuwa mzuri sana, kwa hiyo nafikiri watu walikuwa wachache sana sana sana. Kwa hiyo basi pale tulichokifanya tu nilishare nilichokuwa nacho. Nilikutana na Watanzania wachache, lakini nilikutana na Wagana, wa Kenya. Tukashare vitu vili vitatu, baadaye nikarudi hotelini. Kwa hiyo conference ilikuwa ni ya siku 3 kuanzia tarehe 26, 27 na 28. Baada ya pale baada ya ile conference kuwa imeisha, siku ya tatu nikatoka Edmonton, nikaja Calgary. Kuja Calgary, visa yangu actually ilikuwa ni nilipewa visa ya mwaka mmoja. It depend na passport yako. Maana kwa Canada visa, wa Canada wanakupa visa kulingana na value ya yani uhai wa passport yako, which means kama passport yako ni mpya na miaka 10, kwa hiyo wanakupa passport kulingana na uhai wa passport yako. Kwa hiyo mimi passport yangu ilikuwa ina expire baada ya miaka 2, lakini wakunipa miaka 2 visa, wakanipa mwaka mmoja. Kwa I'm still here in Canada kwa sababu bado niko kwenye visa yangu bado iko value, bado naangalia opportunity. Nimekutana na taasisi nyingi za mambo yangu ya filamu, hata chuo kinaitwa University of Film College nilienda nikafanya audition. Nikajaribu kuangalia mambo ya mass communication, mambo ya journalism. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo bado ninajaribu kuangalia kuweza kuangalia ni nini ambacho naweza nikakisomea, lakini especially to my career and film production. Kwa hiyo hilo ndio lengo langu ambalo mpaka sasa limeweza kuniweka hapa Canada. Lakini pia nimeangalia opportunity nyingine zipo. Kwa hiyo what I want to say, you guys, kama unapata nafasi ya kuja Canada, ninakukaribisha sana. Ninakukaribisha sana uweze kuja uangalie. Huwezi kujua Mungu amekuandalia nini unapofika kwenye nchi kama hizi. Kila mtu ana bahati yake. Inawezekana kuna mwingine yuko hapa miaka 10, miaka 15 hajafanya kitu nyumbani, lakini wewe ukaja hapa ndani ya mwaka mmoja tu ukafanya vitu vikubwa sana pale nyumbani. Kwa hiyo ninapendekeza au ninashauri, ninakutia moyo kama una nafasi ya kuweza kuja, basi unakaribishwa sana, ninakukaribisha sana, karibu sana. Basi kufikia hapa kwa leo, Jumapili ya leo, ninaweza kusema kwamba asante sana kwa kunisikiliza. Tutakutana tena Jumapili ijayo, lakini ninaamini Jumapili ijayo nitakuwa nina mgeni ambaye leo alitakiwa niwe naye hapa na bahati mbaya akawa amepata udhuru. Kwa hiyo asante sana. Basi unaweza kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter na X pia natumia Deogratias Shija. Lakini kwenye channel ya YouTube unaingiza tu Shija TV na unaweza ukanipata. Asante sana mpaka Jumapili ijayo.